Shubha ya pili. Mkichoka mtasema inatosha. Sawa? Shubha ya ngapi? Sio dalili, shubha. Wanasema hivi, wasipokuwa na haya sasa. Wanasema hivi, Mtume pale Ghadir Khum pale, huu ni uongo huu. Jibril alishuka na aya, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Hivi hii aya kwa akili ya kawaida, hata kama wewe hujasoma zile hutuba za Ijumaa tumezosikia, hii aya iliteremka wapi? Si vya Arafa, si inajulikana kwa Waislamu wote. Yaani Waislamu wote mpaka mateja wanajua hivyo. Wale Waislamu mateja pia ambao sasa baadhi ya siku hutuba zikitolewa siku za Ijumaa wanakaa jirani na msikiti wanasikia zile hutuba zile, sawa? Wanajua al-yawma akmaltu lakum dinakum ni aya iliteremka siku ya Arafa. Hii ni kosi. Lakini wao wanasema hii aya baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaita masahaba akazungumza nao kuhusu ukhalifa wa Ali bin Abi Talib. Sasa pale kabla hajashuka na kumaliza ile khutba yake ameshamshika Ali hivi, mara Jibril akashuka na hii aya. Kwa maana sasa al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimetimiza dini yenu, kwa kumtangaza Ali kwa nani? Kwa khalifa. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza kwenu nyinyi neema zangu, kwa kumtangaza Ali kwa nani? Khalifa. Wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ndio dini, kwa Ali kwa nani? Kiongozi. Na ndio maana wenyewe wanaona kwamba umma umepotea baada ya kuacha usia huu wa Mtume, kwa sababu wamekiuka aya. Sasa hii aya akija kuzungumza hili jambo, haji na kitabu chake, anakuja na kitabu chako wewe. Na hili tukio hili kwamba katika hii siku iliteremka hii aya, ametaja al-Khatib al-Baghdadi, mwanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, tena wa madhhabi ya Shafi'i, katika wanachuoni wa hadithi. Al-Imam al-Khatib al-Baghdadi ana kitabu amekiandika kinaitwa Tarikh Madinati Salam, maarufu kwa jina la Tarikh al-Baghdadi. Tarikh Madinati Salam, Madinatu Salam ni Baghdad. Al-Khatib al-Baghdadi ni mtu wa Baghdad. Kitabu hiki ni kitabu cha kihistoria, kwanza kitabu cha hadithi, muelewe hivi, si kitabu cha hadithi, ni kitabu cha historia, isipokuwa amekiandika kwa mujibu wa riwaya. Kitabu hiki anaelezea kila mtu aliyewahi kuingia Baghdad, kila aliyeingia Baghdad, kuanzia Baghdad ilipotengenezwa. Maana Baghdad imetengenezwa, ushaelewa? Baghdad ni mji umetengenezwa. Tangia Baghdad ilipotengenezwa na kufanya kuwa ni makao makuu na ni mji mkubwa. Kila aliyeingia katika wanaochuoni, ima awe ni wanaochuoni wa Ahlus Sunna, wanaochuoni wa Kisufi, wa Kishia, kamtaja kwenye kitabu hiki. Kwa ni kama vile kamusi, kila aliyeingia Baghdad mpaka katika zama zake yeye. Na hii wanaochuoni wameandika kama vile Tarikhu Dimashq ya al-Imam Ibn Asakir, takriban juzuu 82. Tarikhu Dimashqi al-Imam Ibn Asakir, na yeye ameandika Tarikhu Dimashq. Kila aliyeingia katika mji wa Dimashq tokea katika enzi za manabii mpaka katika zama zake yeye. Sawa? Sasa al-Imam al-Khatib al-Baghdadi katika Tarikh al-Baghdadi, Tarikh Madinati Salam, ametaja hadithi ya Abu Huraira kwa sanadi yake. Sawa? Hadithi inasema hivi katika Kwa sanadi yake mpaka kwa Abu Huraira anasema qala, amesema nani? Amesema Abu Huraira, man sama yawma thamin ashar, atakayefunga siku ya 18 min Dhulhijja, katika mwezi wa Dhulhijja, kutiba lahu siyamu 60 shahra, ataandikiwa malipo ya kufunga siku miezi 60. Ataandikiwa malipo kufunga miezi 60 atakayefunga kesho, yani mashia kesho akifunga watapata thawabu za kufunga miezi 60. Wa huwa yaumu Ghadir Khum, na hiyo tarehe 18 ni siku ya Ghadir Khum. Lamma akhadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biyadi Ali, wakati aliposhika Mtume sallallahu alayhi wasallam mkono wa Ali bin Abi Talib, faqala, akasema Mtume, alastu waliyul mu'minina, je, sikuwa mimi ni kipenzi cha waumini? Wenyewe anasema kiongozi, sawa, sikuwa mimi ni kipenzi wa waumini? Qalu, akasema bala ya Rasulullah, ndivyo ewe Mtume wa Allah. Qala, akasema Mtume, man kuntu maulahu, yule ambaye mimi ni kiongozi wake. Kwa tafsiri ya Mashia, kwa tafsiri yetu sisi Ahlu Sunna, man kuntu maulahu, yule ambaye mimi ni kipenzi chake, fa Aliyun maulahu, basi Ali ni kipenzi chake. Au kwa tafsiri ya Mashia, fa Aliyun maulahu, Ali ni kiongozi wake. Faqala Umar ibn al-Khattab, akasema Umar ibn al-Khattab baada ya Mtume kushuka katika ile mimbari yake, akamfuata Umar, akamfuata nani? Ali, akamwambia bakhin bakhin laka yabna Abi Talib, hongera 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 yako ewe mtoto wa Abu Talib, asbahta maulaya, umekuwa wewe ni kwa Mashia kiongozi wangu, kwa sisi Ahlu Sunna kipenzi changu, wa maula kulli muslimin, kwa Mashia na kiongozi wa kila Muislamu, kwa Ahlu Sunna kipenzi kwa kila Muislamu. Na haya maneno ya Umar ibn Khattab kesho atayataja. Hata Umar mwenyewe alikiri, sawa, akamfuata Ali akampongeza, akamwambia bakhin bakhin laka yabna Abi Talib asbahta maulaya wa maula kulli muslimin. Umar baada kusema haya maneno, fa anzala Allah, Allah kateremsha aya, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekamilisha kwenu nyinyi dini yangu. Mnasemaje sasa hapo? Sasa hadithi hii al-Imam Ibn al-Jawzi ana kitabu amekiandika kinaitwa Al-Ilal al-Mutanahiya fi al-Ahadith al-Wahiya, Al-Ilal al-Mutanahiya. Alipoitaja hadithi hii akasema hivi al-Imam Ibn al-Jawzi, akasema hivi, hadha hadithun la yajuzu lihtijaju bihi, hii ni hadithi ambayo haifai kufanywa kuwa ni hoja, haifai kufanywa kuwa ni nini? Ni hoja. Kwa nini? Kwa sababu katika sanadi yake kuna watu wawili, Matar al-Warraq na Shahru ibn Hawshab. Hawa wanawachuoni wawili, hawa wapokezi wawili katika hadithi hii wote ni madhaifu. Na al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala alipoitaja hadithi hii katika Al-Bidayah wa Nihaya, kwenye lile tukio lile, akaitaja hadithi hii akasema hivi, hadha hadithu munkarun jidda bal kadhibun, hadithi hii ni munkari mno, bali ni hadithi ya uongo. Kwa nini? Lima thabata fi sahihain, kwa ile hadithi ambayo imethibiti katika sahihi mbili, an amiri almu'minin Umar ibn al-Khattab, kutoka kwa kiongozi wa waumini Umar ibn al-Khattab, anna hadhihi al-aya, kwamba aya hii nazalat fi yawm al-jum'a yawm Arafa wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waqifun biha. Aya hii imeteremka siku ya Ijumaa, siku ya Arafa, na mtume wa Allah akiwa amesimama katika hiyo sehemu ya Arafa. Na aya hii ni hadithi sahihi katika sahihi, hadithi ya Umar ibn Khattab. Alafu akataja vile vile al-Imam Ibn Kathir Akataja akasema hivi, waqad qala shaykhuna al-Hafidh Abu Abdullah al-Dhahabi baada iradihi hadha al-hadith hadha hadith munkarun jidda. Akanukuu maneno ya shekhi wake. Waqad qala shaykhuna, na kwa hakika amesema shekhi wetu Al-Hafidh Abu Abdullah al-Dhahabi, al-Imam al-Dhahabi, baada iradihi hadha al-hadith, baada kuitaja hadithi hii, al-Imam al-Dhahabi akasema hadha hadithun munkarun jidda, hii hadithi ni munkari mno, ni munkari sana. Umeelewa? Shubha ngapi hiyo? Ya pili. Hadithi inaelezea kwamba Ghadir Khum ndio siku ambayo iliteremka aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, ni hadithi munkar, na ameitaja al-Khatib al-Baghdadi katika tarikhi yake. Na kitabu Tarikh al-Baghdadi si kitabu cha hadithi, ni kitabu cha historia. Na al-Khatib al-Baghdadi ameandika kile kitabu kwa mujibu wa riwaya, si kitabu cha hadithi, ni kitabu cha historia. Sababu historia, kuna historia imeandikwa kwa mujibu wa riwaya, sawa, na kuna historia imeandikwa kwa njia za kawaida. Yeye ameandika kile kitabu kwa mujibu wa riwaya zake alizipokea zikielezea watu wa Baghdad. Inatosha? Au tuongeze moja? Tuongeze shubha moja, eh? Moja tu. Haya, moja, nisiendelee tena. Maki kuna shubha zingine wanaona raha kuzizungumza kwa sababu ni uongo, ili wazinduke watu. Uongo mwingine